Mkuu wa Mkoa wa Kigoma IGP mstaafu Balozi Simon Sirro akiendelea na ziara yake ya kujitambulisha katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Kigoma alisimamisha msafara wake katika kijiji cha Mkongoro kilichopo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma vijijini. Akiwa njiani, aliamua kuingia katika soko la Mkongoro ambalo lipo kando kando ya barabara, ambapo aliwasalimia wananchi waliokuwa sokoni na kuzungumza nao moja kwa moja. Katika mazungumzo hayo ya ana kwa ana, Balozi Sirro alitumia zaidi ya dakika 10 kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wakazi wa kijiji hicho, huku akisisitiza umuhimu wa viongozi kusikiliza wananchi moja kwa moja ili kupata suluhisho la matatizo yao.
Habari ya Kigoma?
Ni nzuri, ni nzuri.
Hebu boda boda sogeni tupige maneno kidogo. Hai. Na watu wa ndizi pale kidogo. Hai sasa vipi? Mjambo. Mimi nataka kuwasalimia. Iteni members waje tupige maneno. Aha. Ambieni mambo waje tupige maneno hapo. Hai. Mambo. Mambo yanaenda vizuri? Hebu ingalau ananifahamu anyoshe mkono basi. Bwana wanaonifahamu wanyoshe mkono. Aha. Sasa hao ananifahamu nani aje bwana anitambulishe? Hake kuna watu hapa ehe. Njoo ndugu yangu. Unisaidie. Maana nyinyi ni wajukuu zangu ndio maana nimesimama kuwasalimia. Nyinyi si Waha bwana. Na mimi natoka Mara. Kwa hiyo mimi ni babu yenu. Hebu tujipigie makofi. Ehe. Haya.
Mkongoro oye! Mkongoro safi! Awali yote tunamshukuru Mungu kwa kufikiwa na mgeni ambaye ni mgeni katika mkoa wetu wa Kigoma. Ni mkuu wa mkoa mpya ambaye anaitwa Kamanda Sirro. Mkongoro oye! Mkongoro safi! Safi. Nafikiri kwa mengi zaidi atasema mkuu wa mkoa. Karibu sana hapa ndio Mkongoro.
Asante. Mkongoro oye! Mkongoro oye! Wajukuu oye! Alafu na nyinyi mnajifanya babu. Hebu tujipigie makofi. Haya, mnaendeleaje? Mambo yako mazuri? Biashara yetu inafanyika vizuri? Wengi wananiita Kamanda Sirro, au sio? Nilikuwa mkuu wa polisi, mkuu wa jeshi la polisi. Hebu nipigie makofi. Eh? Mlikuwa mnasikia kwenye redio? Baadaye Mheshimiwa Rais akanipeleka kwenda kuwa balozi Zimbabwe. Nilipotoka Zimbabwe nimeletwa kuwa mkuu wa mkoa. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mambo yakoje? Yako vizuri? Yako vizuri eh? Biashara yetu inakwenda vizuri?
Safi na diwani huyo hapo mzuri.
Na Mheshimiwa diwani yuko vizuri?
Huyo hapa.
Mimi na salamu moja tu
Ndio.
au salamu mbili. Ya kwanza ilikuwa kuwasalimia. Ya pili ni uchaguzi, sio? Wajukuu zangu mmenisikia vizuri eh? Nataka naomba uchaguzi uwe wa amani, wa utulivu, wa haki, sawa? Uwe wa amani, wa utulivu na haki. Usio wa fujo, si ndio? Maana yake tutapata viongozi wazuri wakati uchaguzi wa amani na utulivu.
Mzee, kuna kero huku.
Kuna wale wengine ambao wanasema hatuwezi kuchagua, hatuwezi kuwalazimisha, au sio? Lakini wale ambao wanasema wanataka kuchagua viongozi wao, tunawapa nafasi ya kuchagua viongozi wao. Lakini hatutaki wakati wa uchaguzi tena kuwe na fujo yoyote. Sawa sawa ndugu zangu? Hebu tujipigie makofi. Haya bana, kuna mmoja amesema na kero. Hebu nisikie hiyo kero bana.
Kero, nguzo za umeme hazitoshi, watu hatujapata umeme.
Toka lini?
Ye, miaka na miaka.
Aha.
Nguzo za umeme zimefika, ile zimefikia wachache, wengine bado hatujui zitapatikana mpaka mwaka gani.
Wamesema nini watu wa TANESCO wamwambiaje?
Ndio hapo wanatuahidi bila kutimiza, hatujui mafanikio ni lini, na yani ni deni na kila siku wanatuahidi tutaleta, tutaleta.
Aha. Aha. Aha.
Sasa tutaleta mpaka lini?
Aha.
Asante.
Shida ni mambo ya nguzo za umeme, sio?
Nguzo za umeme.
Haya, naichukua.
Sawa.
Nyingine?
Aha.
Kwenye upande wa NIDA, baadhi hawana vitambulisho vya NIDA.
Aha. Aha.
Hilo ni kero sana kwa sababu walipiga picha wakaondoka mpaka leo bado hawajaleta.
NIDA. Nzuri sana. Inoti hiyo namba ya NIDA.
Hawajafika. Naam, hilo ndio kero.
Tutaifanyia kazi. NIDA ni kero eh?
Kero sana, kero sana.
Kubwa.
Yaani NIDA na umeme ni kero.
Mimi nasema msiwe na mashaka.
Na mbaya zaidi.
Waliokuwa wanamjua Kamanda Sirro si ndio huyu? Hebu mpigie makofi Kamanda Sirro. Hebu niambie ujambazi mnauonaje? Ujambazi upo au upo? Ujambazi upo au upo? Kwa hiyo kero nazo zitapungua, sawa sawa. Kwa hiyo NIDA nitakwenda kuwaita waje wanaambie shida iko wapi. Sawa sawa ndugu yangu. Haya. Na hata watu wa TANESCO mtaona watakuja hapa. Maana yake sisi tunaamini nyinyi ndio mnatulipa mishahara. Sawa sawa jamani. Sawa sawa. Wajukuu sawa sawa. Haya.
Kero ya mwisho.
Ah, kero sio ya mwisho. Wewe sema kero yako.
Kwa upande wetu sisi madereva na makondakta, mageti haya yamekuwa kama shida.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna geti moja ambayo sisi tunafahamu waga linakaga Manyovu.
Mhm.
Wanalihamisha sasa hivi Mkongoro.
Mhm.
Wakishaona hapo kuna soko wanahamisha geti kutoka Mkongoro, kutoka na Manyovu kurudisha Mkongoro.
Mhm.
Wakati kiuhalisia itakiwa wakae wapi? Wakae Manyovu.
Lina shida gani hilo geti?
Yaani hilo geti na maana hapa sisi haijalishi kwamba tuko katika hali gani.
Mhm. Hali gani manake nini? Wewe muhazungumza vizuri bana, hali gani manake?
Yaani nikimaanisha hali gani? Nikimaanisha hali gani kiuchumi, namaanisha kwamba kwa mfano labda abiria ambaye amejisahau, hajavaa mkanda.
Ehe. Mhm. Mhm.
Si ndio hivyo?
Mhm.
Anataka sasa kupitia ile kosa la mkanda akuadhibu.
Mhm. Mhm. Aha. Haya nimeelewa. Makofi.
Lingine
Sasa kwani usimkumbushe afunge mkanda? Kwa nini umkumbushe afunge mkanda?
mheshimiwa. Mheshimiwa lingine.
Wewe naona matatizo.
Mheshimiwa lingine.
Haya. Haya. Nimeichukua itaifanyia kazi eh?
Lingine.
Asante sana mkuu.
Mm.
Asante sana mkuu kiongozi. Mimi kero yangu bwana ni mimi ni bodaboda.
Ehe.
Bodaboda hapa tunanyanyasika sana.
Ndio.
Kwa sababu maskari huja pale juu, kuna mlima unaitwa Kasagamba unajulikana Mkongoro hii.
Mhm.
Huja na kutunyanyasa sisi bodaboda, na kama jinsi unavyoelewa sisi bodaboda uchumi wetu ni mdogo.
Mhm. Mhm.
Unaweza ukabeba abiria unaenda, lakini askari wanakukimbiza, wanakuwa na maana gani?
Mhm.
Mimi kero yangu ndio hiyo hapa. Alafu hususan
Ngoja kwanza, wanakimbiza wewe, huu unakimbia.
ndio maana yake sababu kwa
Kwa nini unakimbia sasa? Hebu tupige makofi hapa. Kwani akimbia sasa? Wewe unakimbia askari wako bana, unakimbiaje?
mimi maana ndiyo, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba wewe dereva bodaboda haujavaa koti, lakini koti hilo ndio linasababisha kwamba unapigwa cheti, unalipa shilingi 50,000 30,000.
Mm. Mm.
Ukiangalia uchumi wa bodaboda ni mdogo. Kwa hiyo anapokuwa amenisimamisha lazima
Kwa nini uvai koti Mtanzania mwenzangu? Kwa nini uvai? Kwani koti nalo ni zito?
lakini sasa inategemeana, kuna mtu unakuta mtu anasikia joto
Sasa joto ndio maana unapigwa cheti.
ndio maana yake. Alafu lingine tena kuna hawa rafiki zetu hususan wa nchi jirani Warundi, wanaweza wakaja na wanapoona umebeba Warundi wanakukimbiza, au wakikukamata wanataka wewe na Warundi wakupeleke wapi?
Ehe. Eh.
Polisi. Hali ya kuwa je, kule mipakani wanakuwa wanaingia Tanzania wakiwa hawaoni au wanawaruhusu wao wenyewe? Na tunapokuwa tunabebwa sisi, kwa nini wanatukimbiza na kutukamata? Ilikuwa ni hilo tu mheshimiwa.
Ah, ni sahihi. Kwa hiyo kama make Mrundi ameingia ni abiria, umembeba ni abiria, au sio kama abiria wengine. Sasa wewe unakosa gani kumbeba? Manake wewe sio kazi yako kujua ni Mrundi au sio Mrundi, si ndio? Manake tutaifanyia kazi.
Ndio.
Si sawa, manake kama ameshaingia huku. Eh? Haya.
Na mimi mheshimiwa naunga hoja hapo hapo kwenye bodaboda.
Mm. Mm.
Sisi kama bodaboda tunanyanyasika sana, hususani askari wa usalama barabarani kama trafiki hawana shida kwa upande wetu kama bodaboda, ila wanaotusumbua sana ni matigo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Matigo ni nini?
Matigo, kuna askari wanavaa nguo kama za mheshimiwa hapo
Aha.
Na kofia nyekundu.
Aha.
na kofia nyekundu, na ndio wanakaa Kasagamba pale, wanatusumbua sana, hususani sisi kupata kwetu riziki tunabeba hawa wenzetu wa kutoka nchi jirani.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Ni sahihi, sahihi, sahihi.
Tunapokuwa tumewabeba, yule askari anakupiga mkono wakati trafiki hajawahi kukusimamisha hata siku moja.
Mhm. Mhm.
Unaposimama, cha kwanza anakimbilia funguo,
Mhm.
anaenda wale Warundi. Tueleze tu hali halisi, wale Warundi wanaumia sana, ndio maana tunaamua tunakimbia, tunakimbizana nao, maana wakiwakamata pale, ndugu kiongozi au maaskari wanawaibia kila kitu,
Mhm.
Wanawanyang'anya mali zao na pesa. Sawa. Sasa sisi kama mabodaboda au wasafirishaji tunasumbuka sana na tunapata changamoto na tunaumia sana katika hilo.
Na wale ndio wanatuletea biashara.
Na sisi wale ndio wanatupatia ugali, wanatupatia riziki kulisha familia zetu. Sasa tunapowapeleka tunapata shida, askari anatukamata, mara anatupiga makofi, fimbo juu, ukikimbia na kutandika fimbo.
Hai.
Sasa kiongozi, sisi hilo ni kero kwetu kama
Basi nashukuru sana. Wewe una leseni hapo ulipo?
leseni. Leseni bado sina, lakini nafuatilia.
Sasa bwana rafiki yangu. Hebu tumpigie makofi jamani. Sasa ngoja niwaulize. Sasa kama unaendesha bodaboda na leseni huna, wewe ndio umevunja sheria. Kwa nini huna leseni? Na wewe umebeba abiria, huyu abiria ukianguka akafa huyu abiria, unamlipaje familia yake? Manake nakusaidia, leseni unayo, unasema huna. Sasa unaendeshaje bodaboda wakati leseni huna? Mtanzania mwenzangu, mbaya hiyo.
Hilo kiongozi, tutajipanga. Tutajipanga.
Na wewe leseni unayo?
Leseni sina.
Haya, hebu tuwapigie makofi wasiokuwa na leseni. Kwa hiyo jamani, kabla ya kulaumu jeshi la polisi, tujiangalie sisi tunatakiwa kufanya nini. Maana leseni ni muhimu.
Sawa.
Bima ni muhimu, manake unabeba abiria, akifa watu wakaanza kulalamikia ndugu zake, utasema nini? Na serikali ipo kusimamia nini? Sheria. Na polisi wapo na vyombo vingine vya ulinzi vya usalama vipo kusimamia sheria. Sasa Mtanzania mwenzangu, umeanza kuvunja sheria, leseni huna, unabeba abiria, hakuna bima, mtu akifa utafanyaje bro? Haijakaa vizuri. Hebu wasiokuwa na leseni tuwapigie makofi. Aha, kuna zamani.
Mimi kero yangu ni ya usalama barabarani. Hapa kuna zebra hapa, lakini mida ya soko magari yanaanzia kule chini hadi kule, hapo ameshagongwa raia zaidi ya watatu.
Okay.
Tumeshaweka malalamiko kule ofisini, ofisi ya trafiki mkoa, lakini bado hakuna chochote kinachofanyika.
Okay. Aha.
Nilikuwa na kuomba
Siku ya Gurio ni siku gani?
soko kuna Ijumaa tatu, kuna Ijumaa tano na Ijumaa.
Tunainoti hiyo. Jumatatu, Jumatano, Ijumaa.
Naam, nilikuwa naomba
Haya, imefika. No, ni wajibu. Ni wajibu kwa sababu kama kuna zebra crossing haina mtu hawezi kuweka kupaki kwenye zebra crossing.
naam.
Ukiweka kupaki kwenye zebra crossing manake ni kosa tayari umefanya. Nafikiri watu wa leo nitatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa. Asante sana.
Mheshimiwa, tuna kero moja ya NIDA. Sisi kama wenyeji wa kijiji cha Mkongoro hapa, NIDA zimekuja kwa uchache, na ukiifuatia NIDA utaulizwa baba yako aliyokufa kama mwaka 79 na kuendelea. Inakuwa ni changamoto na kuangalia kwenye kompyuta tu na kukejeli, inakuwa kama dharau fulani. Kalete kaburi ya baba yako. Haya mazingira Mkongoro tumeshindwa kuyaelewa.
Anasema kalete.
Kapige picha ya kaburi ya baba yako tujue kama alifia Tanzania. Hiyo lugha mpaka inatuchanganya sisi pale NIDA. Mtu umejaza fomu, wanakufahamu, umepigwa picha hapa, lakini ukienda NIDA kutafuta namba yako unaambiwa kejeli.
Ngoja nikuulize swali moja.
Ndio.
Unajua Warundi wanapenda sana kuishi kwetu.
Ndio.
Mnajua Warundi wana maisha magumu sana na wangependa wote waishie huku.
Ndio. Ndio.
Si mnajua?
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali hiyo lazima tuvumiliane.
Sawa.
Tukicheza wataingia humu, tutaanza kupigana humu, tutapata shida.
Sawa.
Lakini kusema ulete kaburi, wao watu wa NIDA wanatakiwa wafuatilie. Tuna vyombo vya usalama, tuna watu gani wafuatilie, lakini ukwambie upige picha upeleke. Sasa kama amefia kwenye maji utajuaje? Nafikiri lugha ambayo sio ya utumishi. Lugha ya utumishi lazima uheshimu watu, sawa?
Unaona?
Nafikiri hiyo ni matatizo tutaiangalia watu wa NIDA.
Sawa.
Kaka.
Mheshimiwa, mimi naomba kidogo.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kero yangu mimi ni moja. Mimi ni dereva, nipo barabarani na leseni kila kitu tayari, lakini tumekuwa tukilalamika kuhusiana na hizi beria za ushuru wa mizigo ile. Sijakataa kulipa ushuru wala hatuzuii watu wasilipe, lakini beria zile utazikuta zimewekwa sehemu ambapo ni kwenye kilima na hakuna diversion kwamba wakati umesimamishwa kwa ajili ya ukaguzi.
Ni beria kama ipi na ipi tufuatilie?
Nachukulia hata kwanza hii ya kipolisi pale Kihinga haijakaa vizuri ile.
Kihinga. Ni noti hiyo Kihinga
Kuna ile ya Uvinza haijakaa vizuri, kuna hii ya Kalenge haijakaa vizuri.
ya Uvinza. Okay.
Hauwezi kuwa gari ina mzigo unaisimamisha kwenye kilima, hakuna diversion. Na ule ukaguzi sio kwamba atakagua kwa dakika 5 au amemaliza, anaweza akachukua hata zaidi ya masaa 2.
Tumeichukua.
Inaweza ikatokea tatizo, mtu akaja, mimi ndo nitakuwa answerable na sio mtu mwingine.
Tumeichukua. Tumeichukua.
Nimewahi kuilalamikia, lakini sijawahi kuona ikifanyiwa kazi.
Majibu utayapata.
Sijawahi kuona ikifanyiwa kazi. Ni hilo tu.
Asante, asante sana.
Baada ya mazungumzo hayo mafupi lakini yenye tija, aliendelea na msafara wake kuelekea maeneo mengine kwa ajili ya kuzungumza na wananchi na kuendelea na ziara hiyo muhimu.
Haya.